Pole mama, pole. Aya, kishundu juu. Wewe, kazi yako.
Mama. Mama. Mama, nini kimekukuta mama? Hebu amka mamangu. Amka mamangu. Nakuomba amka mama. Nini kimekukuta mama? Hebu amka mamangu. Amka mama.
Mimi nimepigwa kwa sababu ya mtoto ambaye amemkataa mamake kwa sababu ya mwanamke.
Hakuna mtoto ambaye anaweza kumkataa mama yake. Baba peke yake mtu anaweza kukataliwa kwa sababu inawezekana ikawa amesingiziwa, lakini hakuna mama ambaye anaweza kusingiziwa mtoto. Nawezaje kukukataa mama yangu? Wewe ni mama yangu, hakuna mama kama wewe. Mama, hebu niambie nini kimekukuta? Niambie mamangu tafadhali. Wewe ndo mamangu wa pekee mama. Mama amka. Amka uniambie mama. Farishna ndo amefanya mama upigwe. Farishna ndo amefikia huko. Farishna analeta mazali kwa mamangu. Ni alionifanyia naona hayatoshi. Ila kwa kuwa ameamua kufanya hivi Farishna, ameamua kuizuru hadi familia yangu. Siwezi kukaa kimya na kuahidi mamangu, hiki ulichotendewa nitakuja nitalipa.
Nawaza Mungu angepanga nikajifunza kukugundua nuru, au kama ungepanga mimi na wewe tungekukuburu, ungelimania upale wangu
Lazima nilipe. Hawezi kunifanyia mimi upumbavu kama Wili ananiona mimi mjinga. Ananifanyia upumbavu mimi na anafanyia upumbavu mamangu. Siwezi kukubali. Bora angenichezea mimi kuliko kuchezea wewe mamangu. Inuka twende ndani mamangu.
Nimekuambia sitaki, niache.
riziki kwenye mikanda minipekue, wewe ndo nduru.
Nitafia hapa hapa. Wewe ondoka zako.
Hello mama, nimepata kisiri cha kuazima, nikaona tangalau nijue hali yako, vipi uko salama?
Mimi sijui kulea, sijui kutoa nidhamu kwa mtoto wangu, sijui chochote. Niache. Mimi niache. Wewe ulisema kwamba mimi sio mama yako na wewe sio mwanangu.
Jana zungumzuni kama umzima, tuna nimesahau kama heshima yako.
Sasa leo yanakujaje? Niache.
Ingawa mama bado magumu, ila sijachoka napambana.
Mama, we bado maadili unayo. Huwezi kukosa maadili mamangu.
Mimi sira kudhulumu, ni makosa kwa Rabbana.
Umenilea mimi vizuri. Umenilea kwa shida. Umenipambania mamangu. Leo uje kusema maneno kama hayo, usiongee hivyo mamangu.
Wasikudanganye za mitandao, ukahisi na pochoa. Mimi nyoka la kibisa, mimi mwanao, ipo siku tatoboa. Nilisikiaga mjomba Isa yule fundi mbao tayari kashaoa, ila yote tisa
Mwanangu kipenzi,
Be baba.
kumi mwanao, moyoni na doa na kuwa mbali nao.
huu mlango huu nataka nikuletee mlango wa kioo, mlango ambao watu wa nje hawatakuona, lakini wewe utawaona, lakini pia uutumie kwa kujiangalia kama kioo.
I love you.
Asante sana baba kwa kunijali. Ila nasikitika kukuambia kwamba hata ukaweka kioo sitojitazama. Tajiangalia muda gani wakati mimi muda wangu wa kufa unakaribia.
Sasa mwanangu, awali ulinichulia kwa kuutangazia umma kwamba baba ananibaka. Sasa mimi nimekuja rasmi, kwa kuwa wewe hutaki kula, basi tutumie muda huu kwa kubakana. Sasa je, unakula au tunabakana?
Kwa hiyo unahisi ukisema hivyo mimi nitaogopa?
Unakula au huli?
Sili baba.
Awali nilipokukimbia ulidhani kuwa nakuogopa. Sasa nitakupiga kwa kuwa hutaki kula, halafu niitie watu kwamba nakubaka.
Na nitakuitia baba. Watu waje washuhudie varangati kati ya baba na mtoto.
Sasa kwa kuwa wewe unafikiria kwamba mimi nafanya masihara, sasa angalia
Niko tayari baba. Jamani majirani, njoni mshuhudie varangati kati ya baba na mtoto.
wewe, kwani wewe mtoto umefanya kweli?
Majirani, niko tayari baba.
Wewe mtoto, kumbe mtoto una akili, mtoto wewe una akili
Na nataka majirani waje washuhudie. Majirani watakuja kushuhudia. Majirani njoni mshuhudie.
wewe mtoto una akili. Hebu niache, hebu niache, niache, hebu niache, hebu niache, hebu niache.
Majirani njoni mshuhudie varangati la baba na mtoto. Majirani njoni. Alizani mimi atanitisha. Nitaogopa. Siwezi nikaogopa kwa sababu nimechagua kufa. Nitakufa kwa ajili ya njaa.
Ni kweli kabisa uko tayari mimi niondoke? Yaani nihame kwenye hii nyumba? I say mama, mimi siwezi kuhama. Mimi kuhama humu nikakuacha wewe, mimi siwezi mama yangu. Yaani mimi niondoke nikuache wewe? Na kuacha na nani? Na kuachaje kwa mfano? Wewe umenilea mimi kwa shida. Umepambana sana mama yangu hadi mimi nafikia hatua hii iliyokuwepo. Nakumbuka wakati niko mdogo nilishawahi kuchoma nyumba moto. Nyumba ya jirani nilichoma moto. Mama yangu ukapambana, ukahakikisha mwanao anakuwa kwenye mazingira mazuri. Haukuwahi kunifukuza, ulinipenda, ulinijali, ila ulinikalisha chini, ukanielekeza kwenye misingi ambayo imenyooka. Na nilikuelewa mama. Lakini nilikuelewa baada tu ya kujua kwamba lile nililotenda ni kosa. Bali na hilo, nilikuwa mimi sio mtu wa kupenda shule. Mamangu ulikuja ulikamatwa, ulikwenda jela. Ulikaa wiki nzima. Sikukumbuka hata kukuletea sabuni. Lakini mama yangu ulivyorudi, hukuwahi kunifukuza, hukuwahi kunifokea, hukuwahi kunifanya kitu chochote kibaya, bali uliniita ukanielekeza, ukanifanya mimi nipende shule. Mimi niwe mtu wa kusoma. Leo hii natambua faida ya kusoma ni ipi mama yangu. Alafu unataka niondoke. Niondoke niende wapi mamangu? Najua nilikukosea, nimekutukana, nimekuuzi kwa ajili ya mwanamke. Lakini leo nimekuja kutambua tena kwa mara nyingine kuwa nimetenda kosa kukukana mama yangu, kukutukana mama yangu kwa ajili ya mwanamke. Hii inaonyesha ni kiasi gani mimi nilivyokuwa mpumbavu, mimi nilivyokuwa mjinga, sijataka kukusikiliza. Lakini mama yangu, inabidi ubaki kwenye mistari yako kuendelea kuninyoosha. Hakuna kama mama, hakuna mtu ambaye anaweza kumwelimisha mwanae kama mama. Sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kunilea kwenye misingi ambayo umenilea mama yangu. Kwa nini nikuache? Kwa nini niende mbali na wewe mama? Mama, nakuomba sana mama yangu. Siwezi kukaa mbali na wewe mama. Bado nahitaji matunda yako. Bado nahitaji uwepo wako mamangu.
Mwanangu, unajua mimi nimekukubali. Wewe mwanangu una sifa zote. Ndio maana mimi nikaamua kukupa dhamana hii. Ujue mimi nimeshacheza karata zote. Nimeshindwa, imebaki karata hii moja ambayo ndio wewe mwanangu. Nakupa nafasi, nenda kajitahidi, mweke sawa yule, ili uninusuru mimi kwa kosa la yeye kujiua eti hataki kula. Mwanangu, kajitahidi. Tena wewe kijana mzuri, eh? Una kila sifa. Mimi sidhani kama utashindwa katika hili. Nenda kampe maneno mazuri, mlaghai laghai, eh? Yule ni mwanamke tu, atakaa kwenye mstari. Mimi nahitaji ndoa ya kwako na binti yangu. Siku moja nisherehekee, eh? Nifanye gharama eti ndoa yako wewe na binti yangu. Nenda kajitahidi kijana wangu.
Sawa baba, mimi nimekuelewa na nitafanya vile ambavyo umeniagiza. Kuhusu hilo wala usijali babangu.
Twende nikupeleke.
Kaone. Kabaya!
Mimi ni mtoto wa kiume, lazima niwe mbaya. Nataka niwe kama wewe. Niwe nakatakata nyanya, si ndio?
Mwanangu, huyo ndio mwanaume tuliokutafutia sisi wazazi wako.
Mimi simpendi.
Hata kama umpendi, ndio tuliokutafutia sisi wazazi wako.
Mapenzi yalazimishi shangazi.
Hata kama, ila sisi ndio tuliokutafutia huyu mwanaume.
Naomba unisikilize. Uzuri wangu mimi anaujua baba yako, na ndio maana amenikabidhi wewe.
Umeshasema baba yangu, sio mimi. Mimi sikupendi.
Sikiliza.
Hebu niache.
Alinifundisha mimi mapenzi. Alinifundisha tu namna ya kufanya tendo, na sio kumbembeleza mtu wala kumuomba.
Na mimi siwezi nikabembelezwa na mtu kama wewe. Unaanza kunibembeleza mimi? Mwanaume haueleweki mbele hata nyuma.
Wewe ni wa kwangu tu. Yaani utake usitake, wewe ni wa kwangu.
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako nani? Afu sikiliza, kwenye moyo wangu kuna mwanaume mmoja tu ambaye anaye uwezo wa kuniita mpenzi, ninampenda na yupo ndani ya moyo wangu.
Ndo mimi.
Haitokuja kutokea kwako wewe.
Hakuna mwingine ambaye atazaliwa kwenye hichi kijiji, kwenye huu utawala, akaja kukuchukua wewe hata siku hii. Wakati mimi nipo, haiwezekani kutokea hata siku moja. Umeelewa?
Basi yupo.
Never. Never.
Haiwezi tokea.
Msogea.
Hebu niache. Hivi una kichaa wewe? Unawezaje kushika mwili wangu? Una hadhi ya kunishika mimi wewe? Usiniforce. Mapenzi hayalazimishwi. Upendo wa dhati unatoka ndani ya moyo.
Ish.
Sawa. Unalijua hilo?
Unasema nakulazimisha?
Ndio, unanilazimisha.
Sio muda mwingine kwamba anafanya kitu kwa ajili ya kufurahisha moyo wangu. Wewe unafikiria kwamba mimi naweza nikampenda mwanamke ambaye anapoa kama pilipili? Ila hayo ni matakwa ya babako.
Utawafanyia wengine, sio mimi.
Baba, yamekuwa hayo.
Tulia. Na wewe naomba unisikilize kwa umakini. Hichi ambacho unachokiona hapo kifanye kiwe siri. Sawa sawa? Nikisikia kwa nje, unaongea kwa mtu yoyote. Ish. Tafanya kitu ambacho hii Mungu mwenyewe anajua. Tulia! No, tulia. Tulia. Mwanaume kuzungumza. Kaa chini.
Farishna
Najua
kama amepata mpenzi mpya.
Hamtaki na ameshaachana na Kisu.
Da!
Unavyodhani wewe wale wameachana moja kwa moja?
Acha kuuliza maswali ya kijinga. Tafuta njia ya kutimiza mipango yako.
Kwa nini baba ananifanyia yote haya? Kwa nini?